Wanasema kwamba kuna sehemu nyingi za kupata taarifa, lakini pia kuna sehemu nyingi za kupata habari, lakini sisi tunakupa sehemu moja tu, tunakwambia ni sehemu moja tu ya kuweza kuzinyaka hizo taarifa za ukweli na uhakika, lakini pia taarifa ambazo ni nzuri, zinaburudisha, zinaelimisha, zinahabarisha pia na kila kitu, na ni sehemu pekee, sehemu pekee yenyewe ndiyo hapa. Kikubwa ni kwamba kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu jaribu kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza zaidi kuweza kuzipata taarifa zetu. Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na umeshabonyeza alama ya kengele pia hapo, nikusihi tu kwamba usiendelee, nikusihi tu kwamba endelea kuwa karibu zaidi na sisi, zaidi na zaidi, utaendelea kuzipata taarifa zetu. Tunafahamu pia huu ni mwezi wa pili, ni mwezi wa wapendanao kama ilivyo kawaida, pia mwezi wa wapendanao, na siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili ndiyo siku ambayo wapendanao tunaenda kuadhimisha hiyo siku. Of course kwenye masuala mazima ya kupendana, sio kwamba lazima umpende mtu mmoja. Unaweza usimpende mpenzi wako tu, ukampenda hata rafiki yako, ukampenda hata ndugu yako, ukampenda mtu yoyote yule, baadaye pia mambo mengine yakawa yanaenda kivo. Kwa kikubwa ni kwamba siku ya wapendanao kama Valentine Day, tuambie kwa upande wako wewe, mtu gani special kwako wewe ambaye utakuwa unampenda? Sisi bwana, ama sisi tuna upendo wa dhati kwako na tutaonyesha upendo wa dhati kwa ajili ya kusogezea habari, lakini vile vile pia tunakupa kila ambacho unakitaka wewe kama mtazamaji wetu. Kikubwa ni kukaa karibu nasi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Karibu, mimi naitwa William Charles na hii ni Sports Update. Tunajuzana na masuala mazima ya habari za mpira wa miguu. Bwana Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji tishio katika safu ya ushambuliaji wa ligi hiyo msimu huu, na akiwa na AS Vita katika mchezo miwili ya ligi ya mabingwa, Fiston amechangia mabao 4 akifunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao. Sasa Simba wameambiwa wamchunge sana huyu Onyango Wawa Ame na Muduha, wakamkamate sana huyu. Sasa huyu Fiston Mayele ni mchezaji wa klabu ya AS Vita. Tunafahamu pia mchezaji wa AS Vita, bwana Fiston Mayele amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji vitishio zaidi pia katika hasa hasa katika mechi nyingi zaidi, ukiambiwa kwamba amechangia mabao 4 katika ligi ya kule nchini Kongo, akifunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao, lakini pia na zikazaa mabao pia. Kwa hiyo nimekuwa ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa zaidi, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji wazuri zaidi katika maklabu ya AS Vita, bwana Fiston Mayele kama ambavyo unafahamu. Fiston Mayele amekuwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa zaidi, lakini pia akiwa na AS Vita amekuwa mmoja kati ya wachezaji tishio hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo pia wachezaji kama kina Onyango, Joash Onyango, Pascal Wawa, lakini pia Ame na wachezaji wengine ambao wanashiriki pia katika mchezo hasa sasa masuala mazima ya ushambuliaji kule juu, ni kwamba wamesihi pia na moja kati ya wachambuzi wa mpira wa miguu na kuambia kwamba inabidi Simba kama Simba inabidi wamwangalie sana huyu bwana Fiston Mayele asije akawa kama bwana Chikwende kipindi yuko FC Platinum alifanya kitu kikubwa zaidi pia na kuweza kuifunga Simba Sports Club. Kwa hiyo tunafahamu pia Simba tayari wameshawasili nchini DR Congo kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya za hivi karibuni. By the way, pia siku ya leo of course, Simba siku ya Ijumaa, Simba wanakutana na moja kwa moja, Simba wanakutana pia na AS Vita, AS Vita wakiwa ndio wenyeji wa mchezo. Kumbuka huo ndio mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi. Of course ni mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ambao ya Simba watashiriki katika mchezo huo dhidi ya AS Vita katika nchini DR Congo kule Kinshasa Congo. Na katika mchezo huo pia Simba kinachotakiwa inabidi wafanye vizuri zaidi ili mradi kuweza kuwezesha wenyewe kuweza kukamata nafasi nzuri zaidi pia katika michuano hiyo ya huko ligi ya mabingwa barani Afrika. Endapo ataifunga AS Vita atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata pointi tatu ambazo zitawaweka sehemu nzuri pia katika kundi lao. Kumbuka kundi lao ni kundi gumu kidogo pia. Kuna timu kama Al Ahly ya kule nchini Misri na ni moja kati ya timu kubwa. Kuna mechi, kuna Timu kama AS Vita pia nchini Kongo, tunafahamu pia uwezo wa AS Vita. Hata kipindi kile cha nyuma kidogo, by the way, pia walishiriki mchezo na Simba Sports Club. Baada ya kushiriki pia mchezo na Simba Sports Club, by the way, pia Simba ilifungwa magoli kadhaa katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa zamani, kwa sasa uwanja wa Mkapa, na kwa sababu pia ilifungwa vile vile pia ilifungwa magoli pia kule kule Kongo. Kwa hiyo Simba hiyo katika nadhani ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea. Kwa hiyo katika mwaka huu pia, msimu huu pia Simba kama ambavyo unavyoona wamejipanga vizuri zaidi, lakini japokuwa kwa upande wa AS Vita pia by the way pia ni kwamba AS Vita kulikuwa na hao wachezaji kama 10 ambao tayari sasa hivi wamesha achana na AS Vita. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wapya wapya ambao tunafahamu wanaweza sio wachezaji tishio zaidi kwa klabu ya Simba, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi pia kwa klabu ya AS Vita. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo by the way pia Simba inabidi wayaangalie kwa upande mmoja ama mwingine, hasa kwenye kupambana zaidi na AS Vita. Kama ambavyo utakumbuka siku za hivi karibuni pia kocha wa zamani wa Yanga ambaye ni mkurugenzi sasa hivi wa benchi la ufundi kule Gwambina, bwana Mwinyi Zahera aliambia pia Simba na kuambia kwamba Simba endapo watafanya vizuri zaidi na katika mchezo huu wanao nafasi kubwa zaidi ya ushindi, kwa sababu bwana anaifahamu Mwinyi Zahera anaifahamu kwa sababu kule ni kwao, pia anaifahamu AS Vita. Kwa hiyo akasema pia Simba wanao nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata ushindi dhidi ya AS Vita. Lakini kubwa zaidi mchezaji kama Fiston Mayele ni mmoja kati ya wachezaji ambao by the way pia ni wachezaji tishio kidogo. Kwa hiyo wakati Simba wanajaribu kucheza inabidi wamwangalie zaidi bwana Fiston Mayele asije akasababisha Simba kutokuweza kupata ushindi kama ambavyo wao wameweza kupanga. Simba wameenda Kongo na tayari wameshawasili. Baada ya kuwasili Kongo, lengo lao kubwa zaidi ni kwamba wapate tu waweze kupata tu ushindi wa mabao kadhaa, lakini pia ushindi wa kuweza kuchukua pointi tatu ndio kitu ambacho kwa upande wa Young, au kwa upande wa Simba kinachotakiwa pia waweze kuzipata hizo pointi tatu muhimu, basi watazipata na mwisho wa siku watakuwa katika sehemu nzuri zaidi ya kujiweka, ama watajiweka katika sehemu nzuri zaidi, kwa sababu wakipata pointi tatu katika mchezo wa marudiano pia huku Tanzania, AS Vita wakija na huku wakafanya vizuri zaidi, basi Simba kama Simba watakuwa katika nafasi nzuri zaidi ambayo itawawezesha wenyewe angalau atakuweza kuvuka kwenda katika robo finali, wanaweza kavuka wakaenda nusu finali, lakini pia finali yenyewe wanaweza kafika endapo watakuwa wamepanga, endapo wataendelea kufanya vizuri zaidi pia katika michezo ambayo ipo na inaendelea kuwepo pia hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa ni kwamba Simba wako huko, nasi tutakuletea mtanange wao wa moja kwa moja kupitia hapa hapa kwetu. Subscribe, like, comment na